Imani ya kupita kawaida. Hii ni imani isiyotetereka. Imani ya kupita kawaida ni imani isiyotetereka. Imani siyo dini. Kuna watu wengi wanadhani imani ni dini. Imani siyo dini, bali imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndio imani. Au imani isiyopeperushwa na upepo. Kuna watu imani zao zinapeperushwa na upepo. Imani inayopeperuka. Mtu anapokuwa na imani kama hii hawezi kuteswa na nguvu za giza. Ukiona unateswa na nguvu za giza, maana yake imani yako inapeperuka, imani yako inayumba, imani yako haina nguvu, imani yako haina kitu, imani yako imekaa tu kama jina, lakini ndani yake hakuna uhalisia wa imani. Leo unateswa na nguvu za giza kwa sababu hauna imani. Hebu jiulize, kama una imani, kwa nini nguvu za giza zinakutesa? Ina maana hauna imani. Unapokuwa na imani ya kawaida, basi ni rahisi nguvu za giza kukutesa maisha yako yote. Mtu mmoja alikuwa anarogwa sehemu fulani. Huyu alikuwa anarogwa Buhongwa, akahamia Misungwi, wakaanza kumloga tena. Akahamia Shinyanga, wakaanza kumloga tena. Akahamia Tabora, wakaanza kumloga tena. Akaona niame kabisa, akaenda Tanga, kule wakampokea stendi. Aliposhuka tu mguu kakataa. Hii ina maana gani? Ukilogwa Kanyerere, hata ungeenda Canada, wachawi wa Canada wanakupokea. Point sio kukimbia. Point ni kuhakikisha uwe na imani ya kupita kawaida. Kuna matatizo hayawezi kuisha kwa imani ya kawaida. Yako matatizo yanaweza kuisha kwa imani ya kawaida, na yako matatizo hayawezi kuisha kwa imani ya kawaida. Wengi wao wanasema matatizo, matatizo, lakini kuna kitu hajawahi kukijua kupitia matatizo. Nataka leo nikwambie kitu cha ajabu sana. Matatizo yamegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza, haya ni matatizo ya kawaida. Familia ikipata matatizo ya kawaida, basi imani yao ya kawaida inayatatua. Kundi la pili, haya ni matatizo yaliyokomaa. Je, wewe una matatizo ya namna gani? Ni ya kawaida au ni matatizo yaliyokomaa? Jiulize. Ukiwa na matatizo yaliyokomaa alafu ukatumia njia ya imani ya kawaida, utakaa miaka, shida itaisha, kwa sababu matatizo yako yamekomaa na wewe una imani ya kawaida, hutayaondoa. Kundi la tatu, haya ni matatizo sugu. Matatizo haya sugu hayawezi kuondoka kwa imani ya kawaida hata siku moja. Unahitaji kuwa na imani ya kupita kawaida. Tatizo linapokaa ndani ya mtu au familia, tatizo lile huwa linajenga urafiki baina ya mtu yule au baina ya yeye na nani na tatizo, au familia na tatizo lile. Ni nani kati yenu anaweza kumsukuma rafiki yake wa karibu, akamsukuma akaanguka? Rafiki anayempenda, rafiki wa karibu, unaweza ukamshika ukamsukuma nje, inawezekana. Ndivyo ilivyo matatizo. Kuna watu wanayakumbatia maana ni rafiki. Tatizo linapojenga urafiki na mtu husika au na familia ile, basi tatizo lile huwa lina tabia ya kugeuka na kumiliki familia ile. Mwanzoni ilikuwa ni urafiki, sasa imeanza kumiliki. Imemiliki familia, imemiliki mtu yule. Na mtu akimilikiwa huwa yuko chini ya mtu yule aliyemmiliki. Huwezi kufanya maamuzi zaidi ya mtu aliyekumiliki. Ninapogundua tayari nimekwisha kumiliki mtu yule au familia ile, tatizo lile linajenga ngome. Likishajenga ngome, linaanza kutengeneza miji midogo midogo. Ina maana gani? Ndipo unashangaa tatizo linatoka kwa baba, mama analo, linaenda kwa kaka, linaenda kwa dada, linaenda kwa watoto. Likimaliza linaanza kutambaa kwa wajukuu. Maanake tatizo limekaa kwenye familia, limetengeneza urafiki, limemiliki familia, kisha limejenga ngome. Ukiona kwenye ukoo kuna tatizo limewapata watu zaidi ya watatu, inamaanisha tatizo lile limeweka ngome. Hilo huwezi kuliondoa kwa maombi ya kawaida. Hilo huwezi kuliondoa kwa maombi ya kwenye neti. Hilo huwezi kuliondoa kwa maombi ya kitandani. Umekaa tu, Baba nisaidie, nilinde, uniponye, amen. Unajifunika shuka na kuambia litakutesa mpaka siku unaingia kaburini. Haliwezi kutoka, na limeweka ngome. Tatizo.
Ikishaweka ngome sasa, ndipo tatizo lile linaanza kusambaa kutoka kwa watoto ndani ya familia, linakuja linaanza kuchukua watu wa nje. Alikuwepo mama, baba na watoto wake waliugua ugonjwa ule au shida ile, inatoka inaanza wale ambao wameolewa ama kuoa mahali pale. Familia moja ilikuwa inasumbuliwa na kansa. Mama alikufa kwa kansa, mwanaye wa kike naye alipata kansa, mdogo wake wa kike naye alipata kansa. Ilipotoka pale, mtoto wake naye akapata nini? Kansa. Haikuishia pale. Kwa kuwa familia ile ina watoto wa kiume, walikuwa wameoa mahali fulani. Alipooa mke wake naye akaanza kusumbuliwa na kansa, na huwa ikifikia mahala huwa wanakufa. Ndipo akashtuka, haiwezekani, sio jambo la kawaida. Walipoenda hospitalini waliambiwa ni mambo tu ya kisayansi na vitu vingine vya mchafuko na vitu vingine, kwa sababu waseme nini, maana wanaoyaona ndio wanaoyasema. Lakini kumbe nyuma tayari tatizo lilikuwa limeingia, lilitengeneza urafiki kwa mama yule. Mama akaona jambo la kawaida, mwisho wa siku likamuua, ikamiliki nyumba ile, watoto wote wa kike wakapata kansa. Lilivyomaliza likatengeneza ngome, likaanza kujenga miji midogo midogo, hadi wale wasiohusika na ule ukoo wakaanza kuasiliwa na shida ile. Angalia jinsi ilivyo tatizo likiwa ndani ya mtu, linapotajwa mtu yule moyo wake unaumia. Unafikiri kwa nini? Ni kwa sababu ana urafiki na tatizo lile. Ndio maana moyo wako unaumia. Yaani moyo wako unaumia, unatetea tatizo. Itakupata wewe, itatoka kwako, itahamia kwa mtoto, kwa mjukuu, ukizubaa mpaka vitukuu, na mwisho wa siku inafunga nyumba. Huo ndio mpango wa Ibilisi. Ibilisi hajawahi kufanya kazi ya rejareja. Ibilisi huwa hafanyi kazi ya rejareja, huwa anafanya kazi ya jumla. Anaweza kukuruhusu usome sana, lakini usipate kazi maisha yako yote. Usipokuwa makini na mwanao akasoma sana, asipate kazi maisha yake yote. Unaweza ukaruhusiwa kuolewa lakini usipate mtoto hata mara moja. Familia yako inapitia tatizo gani? Lazima ujue. Inawezekana familia yako hainaga magonjwa lakini ina umaskini. Hilo ni tatizo. Usipokuwa makini nawe utabaki unashangaa kama baba yako na mama yako walivyokuwa wanashangaa wao ni maskini. Hiyo ni mipango ya mizimu, ni mipango ya mapepo, ni mipango ya majini, ni mipango ya Ibilisi. Wanakaa na kujadili hayo. Imani yako haiwezi kukua na kuongezeka na kuwa imani ya kupita kawaida kama Yesu Kristo umemwacha. Ukimwacha Yesu Kristo huwezi kuwa na imani hata siku moja. Ni mpaka Yesu Kristo uwe naye wakati wote, ndipo imani yako itakuwa. Wakristo leo hawana imani. Ni kwa sababu gani? Wanataka watendewe ndipo waamini. Kama una mawazo haya ya kusubiri mpaka utendewe ndipo uanze kuamini, haitatokea kwenye maisha yako. Anza kuamini ili utendewe, sio utendewe ili uamini. Mungu anatenda sio kwa sababu umesema. Mungu anatenda kwa sababu umeamini. Ukishaamini tu Mungu anaenda kutenda. Ukaamka asubuhi huna hata 100, lakini kadri ya masaa yanavyozidi kwenda ukashangaa historia ya maisha yako imebadilika. Utajiri hauji siku saba. Utajiri au mafanikio ni sekunde tu ya Mungu. Ili itokee ni mpaka wewe uamini. Hebu tengeneza imani yako ili Mungu akujibu. Kimbia pale kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka ule wa 34.
Maandiko yanasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
Maandiko yanasema na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
amegharamiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mwanamke aliyetokwa damu miaka 12, sio kwamba alikuwa amekaa nyumbani, alikuwa anashinda kwa madaktari, alikuwa anashinda kuonana watu gani? Matabibu. Katumia fedha zake nyingi ili kuhakikisha damu haitoki.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Aliposikia tu habari ya Yesu, aliposikia tu kanisa hili lina nguvu, hakutaka kusubiri, aliamua kuja. Huyu mwanamke alikuwa anatoka damu miaka mingapi? 12. Endelea.
28.
28.
Maana alisema,
Maana
nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Angalia, Ametokwa damu miaka 12. Alafu anasema nikishagusa tu mavazi ya Yesu sio kuombewa, akishayagusa tu. Sikiliza, huyu mama alisema akigusa tu mavazi ya Yesu atapona. Ni imani ya wanawake wachache. Huyu mwanamke miaka 25, miaka 12 aligusa tu vazi la Yesu, akasema nikigusa tu vazi la Yesu nitapona. Vazi, ina maana imani yake haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni imani ya kupita kawaida. Kumbe kuna wakati mwingine ukiwa na matatizo sugu au matatizo yaliyokomaa, uwe na imani kubwa. Endelea.
29.
29.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka,
Mara chemichemi ya damu yake ikakauka,
naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
naye akafahamu ya kuwa mwilini mwake amepona msiba ule. Huyu mwanamke alikuwa na imani ya ajabu, mpaka anasema ile imani ya wanawake kama hawa iko wapi leo? Wanawake ndio watu wa kwanza kuwa na imani. Nyumba ikipata changamoto, mtu wa mwisho kutoka anatakiwa awe mama, lakini leo mama ndio wa kwanza.
30.
30.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
31.
31.
Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa?
Wanafunzi wake wakamwambia.
32.
32.
Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. 33. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu
33. Yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka,
na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote
akaja akamwangukia, akamweleza kweli kweli.
yote. 34.
34.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya,
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya,
enenda zako kwa amani,
nenda zako kwa amani, uwe mzima,
uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
usiwe na msiba wako tena. Binti, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Angalia wanawake wenzenu walivyokuwa na imani ya hali ya juu. Leo kwa nini huna imani? Hebu jiulize, kwa nini huna imani? Una imani kwa sababu ya mazoea. Yesu Kristo unamtaja tu, ila hujamweka ndani ya moyo wako. Kama imani hauna, hakuna kitakachoendelea kwenye maisha yako. Matendo sura ya 7 mstari wa 54 mpaka 60. Biblia inasema nini? Warumi 10:17. Biblia inasema nini?
Maandiko yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Maandiko yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tayari umesikia neno la Kristo, umesikia Kristo alichokitenda, umesikia kupitia mavazi ya Yesu watu walipona, umesikia hapa kwa neno la Kristo Stefano alikufa kwa sababu ya Kristo. Hii ina maana gani? Hii inamaanisha ya kwamba ni kwamba ukimwamini Yesu Kristo, historia ya maisha yako itafanya nini? Itabadilika. Amen. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haiwezekani umeshasikia alafu ukabaki vile vile, haiwezi kutokea. Kwa imani haikui kwa sababu hujawahi kusikia chochote kuhusu imani. Kwa leo umesikia, imani yako iongezeke, imani yako ikue. Acha kujidharau, acha kujiona wewe ni wa ovyo, acha kujiona wewe ni wa kawaida, acha kujiona wewe ni maskini, acha kujiona wewe hufai, acha kujiona wewe una kitu. Ukimwamini Mungu, hakuna ugonjwa utakaobaki kwenye mwili wako. Ukimwamini Mungu, hakuna ugonjwa utakaokaa ndani ya mwili wako. Maisha magumu hayatokani na Mungu, bali maisha magumu yanatokana na Ibilisi. Mpango wa Mungu ni sisi tufanikiwe. Mpango wa Mungu ni sisi tuishi maisha mazuri, kiwe na uwe na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa ukilala njaa usiseme Mungu amesababisha. Ukiishi maisha magumu usiseme ni Mungu, no, ni Ibilisi anayefanya kazi. Wewe kaa na Mungu, Maanisha kwa Mungu, historia ya maisha yako